Ujinga wa raia, nikakuja kwa mawakili na nikajua eneo la mawakili hupatikana katika kampuni ya serikali ya utawala wa kitaifa. Sasa wewe ukichikana uende kwa wajinga kunipinga pinga, sasa ninaweza kufanya kusema dunia imekataa mfunikwe. Cheza na mtu mwingine, sio mimi. Hapo live. Angalia maisha yangu hapa live. Angalia maisha. Nimeandika. Si ni kona nne. Hii nyota iko kona ngapi? Iko habari yangu yote. Kama wewe uko reason capacity, hata uwezi pita hapo ukaniuliza. Sema tu hii maneno yote ina ushahidi. Iko watu washahidi. Ni wajinga. Hauwezi inua mtu amfungue.
Wajua,
Ndio nikawatafuta nyinyi.
nikuulize swali sababu hiyo Biblia moja ambayo unaona hapa umeandika sijui Timotheo, sijui umeandika nani, Matthew. Hiyo Biblia inasema kwamba watu waombe na waishi kuomba kila wakati. Hapa kwako nimetembea hata huko ndani umeandika kwamba no prayers allowed. So ina maana gani katika hiyo Biblia ambayo una quote wewe unasema ya kwamba oh sijui nini nini, na hapa kwako umekataza maombi?
Sasa umesoma wapi kwamba watu wakienda kwa Mungu huwa wanaomba? Kwa Mungu wanaomba. Hiyo ulisoma wapi hiyo kurasa? Ati ukienda kwa Mungu tutaenda kuomba kwa Mungu. Uombe nani na huko kwa mwenyewe? Hey, huko kwa Mungu mwenyewe. Sasa utaomba nani? Wewe muombe tu, Mungu unisaidie hii, nataka hivi. Hivyo. Sasa unaanza, oh, Mungu tusaidie. So utakuwa ni wasimu. Tena hao waombaji sana ni waenda wasimu. Sikutanganyi. Watu walikuja hapa, mama alikuja hapa na watu wa kuomba. Wakaanza kuomba, oh, Mungu bariki huyu mtoto ana akili mzuri, akiuza hivi vitu aoe mke. Ai, ndio mama akienda na nikaandika prayers is not allowed in here. Na nikaambia mama pata ya kwenda, singeweza kuwaaibisha. Mama, usithubutu kukanyaka kwangu ati na Wakristo wako kuja hapa kwako muombe hapa. Si uongo, mimi ni nyota. Serikali ni ya maombi. Serikali ni nyota bwana. Ama unafikiri Minister of Information mjinga kushinda, ni mjinga kushinda wewe? Owano Ekesa aliyesema mimi ni kichwa cha nyota. Kwako wika. Wewe ndio kichwa. Ni mashairi tu matatu nilimtolea. Sasa wewe umekuwa mwakili kushinda hata wenye amekutuma hapa.
Hakuna mtu amenituma hapa mimi. Nimejileta tu.
Hey, na unge kutuelewana, sio ulikuja kunipinga.
Sikupingi, nakuuliza tu maswali.
Habari ninayoongea peleka huku, kwa sababu mimi sidhani na sina hakika akili yako inaweza linganishwa na minister mwenyewe. Hao ndio watu mawakili wanaweza kunichua haraka.
Unajua hao maministers ni watu tu kama watu wengine. Na wengine hata huwezi sema ati kwamba kila mtu ako na akili yake na kila mtu ako na ujuzi wake. Huwezi sema kwamba wewe ni mdogo sana ama huwezi fikiria vizuri sana kama minister. Hao wengine wako hapo, si eti wako hapo tu kwa sababu wako na ujuzi mwingi sana.
Aya, sasa wacha nikwambie kama ni watu, si ndio? Wanaoomba unaonanga wakifunga macho ndio wanaomba, si wanaomba na lakini kawaida yafaa ufunge.
Wengine wanafunga macho.
Kwa nini? Nani anaweza kumjibu? Unaongea kwa mwili wangu ukinidhania mwili wangu ndio unaongea. Neno ninaloongea ndio Mungu. Hii mwili ni nyumba yangu niliingiamo. Hiyo macho unaangalia mwili ukinikatia. Na lakini neno ninaloongea uliza lina ushahidi kamili. Likiwa ndio si uridhike. Sasa unaridhika na mwili wangu uende nayo wapi? Hata hao ni kama mimi. Hata huyu hata wewe ni kama mimi. Kama tunafuata mwili vile unaniangaliaga na unaniangalia. Hata funika macho nikuelezee labda utaridhika.
Sasa utaki nikuangalie.
Yeah. Sasa ukiongea na mimi ni kama unaomba. Unaona? Ni kama unaomba. Kwa sababu mwili itakutanganya. Hata huyu tu. Hata Yesu alisema neno ninaloongea ndio Baba. Msiniangalie tu mwili.
Sasa wewe utafikiaje mataifa wakati hutaki kufungua kanisa?
Na hapa siko kwa taifa. Hapa sio Jamaika, si taifa la Kenya.
Okay. So wewe ni Rastafarian.
Rastafara.
So Rastafarian ndio.
Tena mimi ndio rasta wa marasta.
Wafaa ujue hivyo. Kwa sababu imeandikwa alalaye usingizi ulala kwa mauti yake. Na unasikianga Rastaman is never die. Kwa hivyo mimi ndio Rasta wa marasta. Wanafaa kunichua kabisa. Mwambie marasta Mungu wenu yuko Mlomonye, Kakamega County, Shimanyiro at Mlomonye. Mwambie marasta Mungu wao yuko hapo.
Unajua ni dhambi kubwa sana ama ni kosa.
Na tena nilikwambia tutawasaidia kazi baada ya kujenga kambi ya watakatifu. Tutawasaidia kazi mzuri zaidi, kazi ya mapepo inayofuruka mataifa, taifa, si ndio? Wajua mvurukano wote, shida yote inaletwa na shetani. Hiyo nitasaidia. Nataka tunyonge hiyo tukue fresh. Sasa ubaya wangu uko wapi?
Ni sawa. Ngoja nikuulize sasa, vitu vipi ambavyo wewe unafanya kama Mungu wa hapa kusaidia watu wa area hii?
Ndio utuma unakaribia. Sasa niko kwa changamoto, utawasaidia.
Okay. Oh, okay. So changamoto ambazo uko nazo ni za pesa.
Labda neno. Labda neno tu na lakini cha mkono ni kali.
Oh, pesa hakuna.
Hey, yeah.
Oh. Sasa hapa mimi kitu kinanishangaza sana. Niliwahi kuwa na Yesu wa Tongaren, niliwahi muongelesha, niliwahi kuwa na huyo Jehova Wanyonyi kabla ya kupotea, alikopotea wengine walisema alifariki.
Ai.
Nimekuwa na Nabii Yohana huko Bungoma. Kakamega hapa nimekutana na Mungu wewe. Sasa nauliza mbona tu Western ya kwamba kuna hawa watu wanachipuka chipuka tu. Mara Mungu, mara Jehova, mara Yesu.
Sasa wewe ukucheko na mtu mwingine ukushika maneno, kwa sababu mimi si kuteuliwa niimbie watu, niliteuliwa niongee. Nilitoka mbinguni niongelee watu, sio niwaambie. Ni mara ngapi akuuliza hivyo? Nimewaambia Yesu ura, Yesu atongareni.
Mbona Western?
Nilikwambia, si nilikwambia ni maescort.
Ni maescort nimekubali, lakini mbona Western?
Wanalala. Ura, wanalala. Wana malasa ama wana?
Sijauliza kama wana.
Bwana, wewe kusema kweli, hata kama ni kawiski umekongako. Ona, unajua mimi nikiongea sana kichwa uchemka. Mimi unaona maongea ya marasta, umeshakaa tuna marasta. Pole pole.
Lakini unajua
Wanafisha walevi, hata waingii kwa nyumba ya walevi. Hata imeandikwa Rastaman hastahili kuingia kwa nyumba ya walevi, ya kulevi, nyumba ya ulevi.
mimi nimekuuliza swali hutaki kunijibu.
Yaani kwa ba. Hey.
Mbona hizi sarakasi zote zinatokea Western?
Sasa unasikia yenye ninaongea ama unasikia sarakasi za wengine, sama nini, sama escort? Mimi nakwambia shetani ana sukari kubwa sana. Sisi kutanganya. Yaani unazoea mpaka uwatetee, ulete kwa upande wangu. Haya, kila mmoja hata kama hukuuliza labda usisahau, si ndio? Anayekwambia ye ni Mungu wala Yesu, mwambie vile amepatikana. Alitoka mbinguni lini? Si ndio? Ehe. Na unajiamini kuwa Mungu eh? Tuende kwa nyumba yako akuonyeshe malazi na umuulize Mungu gani analala. Umuulize tu hivyo, labda ulikuwa mfupi wa kuwashika. Ehe. Ukiona wamejifungia kwa nyumba, hao sio, hao ni wadogo, kwa sababu asiyejifungia kwa nyumba, hii alama ya kichwa chake imewekwa kukumaliza dunia. Hey, mimi changamoto ikiendelea, hata huwezi kuniona. Utakuwa umepanga kesho na kesho kutwa na hutaona kesho. Hiyo ndio jawabu langu kubwa. Nimekuja kumuokoa.